Mbunge wa viti maalum Rose Tweve ameunga mkono nia ya serikali ya kuitumia Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kukusanya kodi katika halmashauri zote nchini. Tweve ameyasema hayo alipokuwa akichangia mapendekezo ya serikali kuhusu makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2016/17 mjini Dodoma.
Naunga mkono TRA waende kwenye hizi halmashauri zetu na kukusanya mapato haya. Na ninaziomba halmashauri za mkoa wangu wa Iringa watoe ushirikiano wa kutosha. Na nina sababu zangu za msingi. Moja, tunatambua kabisa halmashauri zetu hazina watumishi na wataalamu wa kutosha wa kuweza kukusanya mapato haya kwa wakati na kwa kiasi kinachotakiwa. Pili, kama ripoti ya CAG inavyoonyesha, kumekuwa na ubadhirifu mkubwa na ufisadi ambao unaendelea kwenye hizi halmashauri zetu, na tunajua miradi mikubwa ya maendeleo kama vile zahanati na maji inategemea sana kodi ambazo zinatokana ndani ya hii halmashauri yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi nakuunga mkono kwa hili.
Amesema pamoja na nia ya serikali kujenga zahanati, vituo vya afya pamoja na hospitali, ameitahadharisha kuhakikisha kuwa maji safi na salama yanapatikana katika maeneo hayo.
Mahospitali yetu mengi bado kuna changamoto kubwa ya upatikanaji wa maji safi na salama. Na ningeomba tu Mheshimiwa Waziri wa Fedha tukubaliane na mapendekezo ya kamati ya bajeti. Wao wameshauri tuongeze tozo la shilingi 50 kwa kila lita ambayo itatusaidia sisi kupata bilioni 250, na wakaenda mbali zaidi kusema bilioni 230 itakwenda kwenye miradi ya maji na bilioni 30 itakwenda kuboresha zahanati zetu.
Kuhusu suala la kupunguzwa kwa fedha za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa fedha za serikali, Tweve anasema,
Ningeomba hii ofisi ya CAG ipewe pesa ya kutosha, kwa sababu hii ndio macho na masikio ya serikali yetu. Hii ndio itakayoweza kuhakikisha pesa hizi zilizotengwa zinakwenda kufanya yale malengo ambayo yamekusudiwa.
Kutoka bungeni mjini Dodoma, Peter Edson, Mwananchi Digital.